And this is Workers' Prayer.
A very good morning to all of you and welcome to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi nyinyi nyote, karibu kwenye maombi ya wafanyakazi.
So I would like to invite you right now, please, to leave your glass of water ready, because we are going to have our moment of prayer, our moment to talk with God.
Tungependa kukualika na uache hapo kikombe chako cha maji tayari, kwa sababu tutakwenda kuwa na wakati wa maombi kuongea na Mungu.
Just believe, my dear and beloved friend, God said in his words that he will go before us in order to level the mountains and in order to break all the gates of bronze and the bars of iron.
Na kama kukumbusha tu kwamba neno la Mungu, Mungu anaongea kwenye neno lake kwamba yeye atakwenda mbele yetu na kusawazisha milima.
So before you leave your home to go to your working place or maybe to submit your documents for looking for a job,
Kwa kabla ya kutoka nyumbani kwako ama kwenda kukabidhi nyaraka zako za kutafuta kazi.
so before you go out there trying to solve any issues, any challenge throughout this day, we are going now to present everything to God.
Kwa kabla ya kwenda kule nje kukabidhi kufanya chochote, tutaenda kukabidhi kila kitu kwa Mungu.
Let us watch now a short testimony of faith, and we are going to be right back with our prayer.
Ngoja tutizame ushuhuda mfupi, tutarudi na maombi.
Unaitwa nani na wewe?
Janet Daudi.
Dada Janeti Daudi, Mungu amefanya nini maishani mwako hapa?
Mungu katenda sana. Nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe wa kwenye uzazi. Kwa hiyo kuja hapa alinileta mama mmoja hapa, alitoa ushuhuda akanileta hapa. Kuja hapa.
Kwa hiyo kuna mama alitoa ushuhuda kanisani, akawaambia na nyinyi majirani zake.
Ehe, ndo akatuleta hapa. Tukaanza nikaombewa, nikashukuru Mungu. Sasa siku nikatakiwa nikaripoti hospitali. Nilivyofika hospitali, nimefika kwa daktari vizuri tu nikamuelezea. Daktari akaniambia nenda kanue maji nje. Nilivyofika nje, roho ikaniambia ondoka. Kweli nikapanda pikipiki nikarudi nyumbani. Mama akaniambia mbona umerudi sasa hivi? Nikamwambia sitaki kwenda hospitali. Kwa nini? Nikamwambia mimi naenda kanisani. Kwa nini usiende rudi tena ukaangalie? Nikamwambia narudi tena kanisani. Mpaka leo ninavyoongea hela ya hospitali ipo nyumbani. Namwambia mama siendi kanisani.
Na sasa hivi uvimbe?
Sasa hivi hapa leo nilivyoombewa leo na nilivyokushika ule msalaba, nilikuwa naumia na maumivu hapa chini na huku kuna haja kubwa, napata maumivu makali sana. Lakini nashukuru nilivyoombewa hapa, haki ya Mungu maumivu yote yameisha. Nashukuru.
Often we are faced with various kinds of problems in our lives, and we lose the direction of how to overcome them. So why not pray and ask God's direction? Now prepare your glass of water, because it is time for a moment of prayer.
Heavenly Father, in the name of your Son, Lord Jesus Christ, we unite our faith right now before your presence. Lord, remember when you said in your word that you will go before us in order to level the mountains, in order to break the gates of bronze and the bars of iron. And that's what we are here right now asking you for. My Lord, we have got so many people that wherever they go to solve any problem, they go and they come back home, my Lord, without solving it. But whenever you go ahead of someone, we can see, my Lord, throughout the Bible, likewise in the life of many people in our days, whenever they put their faith into action upon your words, my Father, the impossible becomes possible. And that's what we are asking now in this workers' prayer. Bless all the workers, those who are going out there to their working place, to their business, those who are going out there to submit their applications for a new job, for a business. Go ahead of these people. Go ahead of them and make the impossible possible in their lives. Heavenly Father, likewise we ask you, may your power be on this glass of water, so that whoever drinks from it, let them receive power and health to their bodies. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and those of you who agree with us, you may say amen, and praise be to God.
Na Ijumaa maombi ya ukombozi, ibada ya kukombolewa kutoka kwenye vifungo mbalimbali, wanaoteswa na ndoto mbaya, majini, mapepo, nguvu za giza, laana, Uchawi, wanakuja kuombewa ili wapate kuwekwa huru. Ibada ipo ya saa 12 asubuhi, saa 4 asubuhi, saa 6 mchana, saa 9 alasiri na saa 12 jioni.
And this is Workers' Prayer.